Ongea hivyo hivyo. Mambo vipi jamani wapenzi? Niongeze mwanga kidogo. Nilikuwa nimeweka filter iko dark, sasa hivi nimetoa filter guys. Hamna filter hapo, niko mimi kama mimi. Kwa hiyo naona hapo mnaniona vizuri. Sibeni nifunge mkanda. Uko ameweka nyuma. Tena funga mlango.
Una hiyo hela?
Sube, niko live hapo. 30,000.
30.
Shilingi ngapi?
Kaomba laki.
Mpaka tuende.
Hapo una shilingi.
Jamani, watu wanataka kusikia na shilingi ngapi hapa? Sube, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hela hamna ndugu yangu.
Hamna hii hapa laki. Imetosha laki. Haya guys, jamani.
Jitahidi basi uzibe mabuti yote.
Fundi asante mwana.
Haya sasa. Haina shida.
Mkando umenibana. Okay guys, jamani, nisiwapotezee muda mwingi. Naona comment nyingi sana. Nikipost kitu mnaniambia album, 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 album. Sasa nataka niweke clear kuhusiana na swala la album.
Umepanda juu.
Oh God. Nataka niweke clear kuhusiana na swala la album. Nimechelewa kutoa album, ningetakiwa nitoe tangia mwaka jana kwa sababu chache. Sababu kuu ya kwanza, mimi na wasanii ambao nimecollaborate nao walichelewa sana kutoa approve za nyimbo. Yaani ukiwa umefanya na mtu kazi lazima assign split sheet ya kwamba ameridhia wimbo kutoka na ameshirikiana na kupeana asilimia na vitu kama hivyo. Sasa watu wetu huko wa nchi za nje wanakuwa wana vipengele vingi sana yani kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho kilikuwa kimenifanya nichelewe kutoa album mwaka jana. Kingine, muonekano wangu uliharibika kidogo, nilinenepa sana. Kwa hiyo photoshoot ya album ambayo nilikuwa nimeifanya, management na distributions walisema kwamba hawajaridhika nayo, sio nzuri, inatakiwa irudiwe na nibadilishe muonekano wangu, nikonde kidogo, nilinenepa sana. Haya. So, kwa wale mashabiki zangu ambao mna comment kila siku, najua mnaona nachelewa kutoa wimbo. Cha kwanza nachelewa kutoa wimbo kwa sababu mimi si ndo nilivyo, sina desturi ya kutoa sana nyimbo kila wakati, nifanye nyimbo kwa trend au whatever, sifanyi hivyo. Ndio maana nikikaa hivi nikitoa wimbo na dedicate kwenye promotion and everything, na nashukuru kwa wote ambao mnanisupport. Kiukweli we are doing very fine. Sasa basi jibu la album. Album inatoka mwaka huu confirmed kabisa. Na siku ya mwisho ya Nandy Festival natoa exclusive ambayo itafanyika Dar es Salaam. Nandy Festival ya mwisho inafanyika Dar es Salaam. Ndio siku ambayo tunatoa tarehe ya album. Pengine pia siku hiyo ndio tutakayotoa cover la album na jina la album. Mawili, either itatolewa tarehe ya album au itatolewa tarehe ya album, cover lake na jina la album. Siku ambayo tunahitimisha Nandy Festival Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo from mwezi wa 7 album yetu itakuwa mikononi mwetu. So sorry guys kwa kuwachelewesha kutoa album, na pia so sorry sijatoa nyimbo na miezi mitatu, lakini inshallah next week natoa wimbo. Na huo wimbo naogopa sana kuutoa, sijui mtaupokeaje, lakini ndo ninautoa, itabidi mnivumilie. I hope mtaupenda. Lakini pia nina collaboration kama mbili kubwa sana za wasanii wa hapa hapa Tanzania, nyimbo kali sana. So guys, tuendelee kusapotiana, muendelee kumsupport Pipi Jojo jamani. Pipi Jojo anafaa vizuri sana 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 sana. I think that's my husband. Unenga, okay. Umeona? Nitashindwa kusoma Nashinda kusoma message zenu kwa sababu na drive. Umesema inshallah alafu unacheka. Toa toa tu tutaipokea. Jamani, hiyo nyimbo ninayoitoa kama sio wiki, ni wiki ijayo of course. Imesha submitiwa, ni wiki ijayo. Hiyo nyimbo ninayoitoa naogopa sana. Naogopa sana. Nimejaribu kitu kipya cha tofauti kabisa. Naogopa mno kuitoa, lakini I hope mtaipokea. Na Mungu anisaidie. Ndio mnarudi? Ah, sawa. Jamani, huyo nenga ametoka zake ndo anarudi, tunapishana nyumbani hapa. Amelala kwenye gari chakari, hata hajaniona maskini.
Ni Michael.
Yeah, that's my manager yake. Kwa hiyo guys, na wimbo wiki ijayo natoa and album narudia tena, siku ya Nandy Festival ya Dar es Salaam ndio siku ambayo inatangazwa tarehe ya album, lakini album kila kitu kiko sawa, imesubmitiwa, watu wote wamesign split sheet, na baadhi ya wasanii ambao nimecollaborate nao wataanza kuja wiki ijayo kwa ajili wengine tuna shoot videos, tuna shoot promotions. Niko very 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 busy. I hope album itakuwa ya moto sana. Sijakaa muda mrefu for nothing kiukweli. Nimetengeneza mziki mzuri, mziki wa tofauti, kitu kipya. Yeah, natumaini mtafurahia. Haya, kuna mtu kasema tunasubiri wimbo wako. Yes, mnasubiri wimbo wangu. Naomba tu muupokee. Naomba muupokee. Kwa nawapenda sana. Niko maeneo gani? Nakaa Goba mpenzi. Hapa nilipo natoka naenda sehemu kununua vitu kwa ajili ya dukani kwangu Shushi. Na pia wale wateja wa Shushi, guys, tunafungua duka kuanzia wiki ijayo. Nadhani wanajua duka letu lilikuwa liko katika marekebisho, limeshaisha. Si mnaona ngozi jamani? Mnaiona? Mnaiona pa hamna filter. Tuko lele lele. Jamani, nashindwa kusoma kila kitu. Collab na Simba ipo. Tusubirie album guys. Tusubirie album. Nyimbo na Alikiba vipi?
Niambie je.
Jamani, tusubirie album jamani. Hiyo Discovery unapanda tuta husikii kitu.
Ngoja apige honi.
Hii sio Discovery, hii ni G-Wagon 63 G63.
Haya.
Sina gari Discovery, sina. Msalimie naye, nashukuru. Naomba niwe msanii wako. Speaking of kuwa msanii wangu, wakati nimefanya press ya Nandy Festival nilisema kwamba tunafungua jengo la The African Princess Label ndo linatengenezwa sasa hivi, ambalo litakuwa kama THT ilivyokuwa, kama kituo cha kusajili wasanii ambao watatoka. Kutakuwa kuna wasanii wa bendi, kutakuwa kuna wasanii ambao wanafanya wenyewe wenyewe, yani solo artist, kuna wasanii hadi wa dini, yani kutakuwa kuna madansa, kutakuwa kuna vipaji tofauti tofauti ambavyo vitakuwa chini ya The African Princess Label vinasapotiwa. Kwa hiyo tutakapofungua milango itakuwa wazi kumpokea mtu yoyote mwenye vigezo, lakini mwanamke, si tunasapoti wanawake tu. Aya, Nandy nadaiwa ada 200,000, naomba nisaidie. Njoo DM niandikie namba yako. Toa miwani dada. Nani mimi Mars kafanya nini shoga yangu? Dada yangu nisaidie sana, naomba unisaidie. Hawa watu wanaoniandikia haya mambo ya kuokota. Join DM.
Wewe Zakaria, umefungulia wewe aliokuja.
Naomba niwe drama wako, sawa. Vigezo gani vya kuzingatiwa ili uwe chini ya The African Princess Label?
Unatakiwa mtoe au sofa, muite Alex. Muite Alex.
Uwe na kipaji. Uwe na kipaji, uwe na consistency, uwe na uthubutu, uwe na kila kitu.
Si amekuja dereva wa kuchukua makochi, si ndio?
Yaani uwe na kipaji. Hicho ni kitu cha kwanza.
Ah, amekuja nani?
I love you too.
Amekuja dereva kuchukua masofa hapo.
Mrembo mashallah, nashukuru. Naomba dia nafasi ya kuona live.
Hebu nipe niongee nao.
Tutaonana live inshallah. One day tutaonana live.
Habari.
Tunaomba namba zako. Scott Mapuma yupo? Yes, yupo.
Safi, nimekuja kuchukua.
Yupo, yupo, yupo.
Basi waombe hawa kaka wawasaidie hapo.
Looking.